Mama kusimama kusoma na kufika kwa ile hali huyu mama wetu amefika ni jambo ambaye community au jamii imeshikilia. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo mama ni muhimu na masomo ni bora. Na mimi nikiangalia yote yako sawa sawa. Pia niseme nilipokutana na Mama Ann, kuna kitu ambaye ilinihuzunisha, kwa sababu Mama Ann kama mjane, ujue yeye sasa ni baba wa boma na yeye ni mama wa boma, ameongezea kona kazi na ameenda kusoma. Kwa hivyo wasichana wengine na wavulana pia, kwa sababu mimi ni mama boys, sioni kwa nini tusiende shule tuweze kuhitimu kama jamii, kwa sababu masomo husawazisha kila mtu. Na kwa jamii hii yetu ndio tuendelee na tuweze kuenda kwa ngazi ambazo mnaweza kuhitimu kwenda kwa hizo wizara ambayo wanasema lazima tusomeshe wasichana na pia tusomeshe vijana. Na niseme mimi ni mmoja wa watu wa Kajiado, na nilipokuwa nikitembea hapa nikiletea watu chakula siku za COVID, nilikutana na wazee wengi sana, na tungetaka mambo ambayo inaendelea kama hii, serikali ikiwa mbaya, ikiwa na uongozi mbaya, watu wakianza na mambo ya vifo za wanaume, mimi nasikia mbaya sana, kwa sababu mimi huwa na miradi ya wajane, na nikiona Mama Ann hapa ninajua one of my boy children amekufa na alikufa kwa ajali. Kwa hivyo tungetaka watu waishi, Mungu awajalie na maisha marefu, waweze kukaa na jamii zao, kama ni wanaume, kama ni wazee, wawe viongozi ambao wataongoza boma zao na wakae maisha marefu. Kwa hivyo nimekuja tu kwa company mzee na kuja kusema kwa Ann, congratulations. Na kwa familia ambaye imemshikilia pia pongezi kwenu. Kwa hivyo tutakuwa tukija na kusema mambo mengine kama kanisa, sisi tunasema lazima mambo yabadilishwe ndio watu waweze kupata maji. Watu wengi wanasemaga siasa haifanywi na watu wa kanisa, lakini ningeulizia tu mambo matatu. Je, Mkristo au Muislamu au Muhindu anaendaga mbinguni, analala huko, anarudi hapa duniani asubuhi, anatembea kwa barabara? Kama barabara haziko, je, kwa nini Reverend au Bishop asiseme barabara zijengwe? Kama ni Mkristo na ako na mifugo yake, maji yake hutoka wapi? Si ni kwa hii dunia? Na ile miradi ambayo serikali inafanya miradi mizuri. Kwa hivyo ni lazima tujifikirie na tusimame wima, na tukienda kufanya mambo ya kuchagua watu, mchague watu ambao wako na huruma na nyinyi. Kama hapa sasa, kama tungekuwa na borehole mingi, tungekuwa na green hiyo mmevaa juu. Ni kweli? Mungu awasaidie, na Mungu mkienda kuchaguana, mchague viongozi ambao wanawajali. Mungu awafanye vyema na awabariki. Asante.